Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Boni City Project, na yeye anaitwa ndugu Baba Levo almaarufu. Kwa hiyo niende straight niende straight. Hiyo ni jina lake la brand. Kwa hiyo brand nimeitamka kama brand.
Yes.
Ehe, kwa hiyo niende straight tena kwenye kumtambulisha bana ndugu yangu Baba Levo, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Kabla hajaongea kuna nadhani marketing kuna mkataba wake muoneshe chini kwenye sehemu ya kusign. Alishaupitia, kwa hiyo zoezi la kusign ana sign then ataongea.
Okay.
Ehe, na yeye ataongea, alafu tutakaribisha maswali na mambo mengine ambayo yatafuatwa. Yes. Yep. Uma. Haya bana, ndugu Baba Levo, karibu sana kampuni ya Dalali Mwanamke. Huyu ni striker yetu mpya, huyu ni Haaland wetu mpya, tunamkaribisha kwenye kampuni. Tuna imani na yeye kutokana na ukubwa wa brandi yake ulikofikia. Tuna imani atatufikisha au tutafikia malengo ambayo tunayakusudia. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu, nikuache tu sasa na wewe useme chochote kitu kwa ajili ya kampuni, maanake wewe sasa hivi ni dalali mwanamke, mimi nakaa pembeni.
Yeah. Sawa.
Dalali Mwanamke Project.
Ushindwe wewe tu kujenga.
Kia pembeni.
Eh bana, mambo vipi ndugu zanguni?
Safi safi.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa namshukuru Mwenyezi Mungu ni pale anaponiongezea riziki katika maisha yangu. Siku zote tumekuwa tukifanya press kama hivi, tukija hapa kuongelea namna ambavyo Baba Levo anapiga hatua, na siku zote nimekuwa nikiwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu hii moja, nyie ndio mmenitengeneza mpaka mimi nimekuwa hivi, watu wameona sasa Baba Levo ni opportunity. Leo hii mtu kama dalali mwanamke, mtu ambaye anamiliki zaidi ya viwanja 10,000, sawa, anaona kwamba ili auze viwanja vyake 10,000 ni lazima kuwe na mtu kama Baba Levo kuendelea kupush biashara yake. So niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmenitengeneza, mmenibrand mpaka kiasi hichi napata riski. Na ndio maana jana nilikuwa nabishana na mkurugenzi wangu kuhusiana na nanili na masuala ya posho, mambo ya murujo. Akaniambia, Baba Levo, kumbe waandishi wanalipwaga. Nikasema unafikiri waweza kuja bure wale? Ukiwaita bure leo, kesho wakiondoka hawatakuja tena, au sio jamani? So that is, lakini all in all, mimi niseme wazi kwamba tunakwenda kuzindua mradi mpya wa viwanja ambao utakuwa huko Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani. Huu mradi nataka niwaibieni tu siri, hata nyie waandishi wa habari, huu mradi ndio mradi unaokwenda kuwakomboa vijana wa Kitanzania. Maana sisi tumefocus zaidi kwa vijana wa Kitanzania ili kuhakikisha kila kijana anaweza kujenga. Fikiria, unapata kiwanja Kigamboni, kiwanja kipo barabarani, kwenye barabara ya TANROADS. Sawa? Kiwanja kimepimwa square mita 400. Unajua square mita 400 watu wengine hawaelewi. Square mita 400 ni sawa sana miguu ya mtu mzima, 20 aende huku, 20 arudi kule. Umeelewa vizuri? 20 kwa 20. Alafu kina hati. Maana mtu anaweza kukuuzia kiwanja ukaja kufanya hustling kwenye kupata hati. Umeelewa vizuri? Sasa sisi tumesema tunaita hii 4x4x4. Sawa? Kiwanja ni square mita 400, kinauzwa shilingi milioni 4 na hati unaipata ndani ya siku hizi 4. So ni 4x4x4. Sasa kuna mtu mwingine kati yenu anaweza kujiuliza, Baba Levo, unaweza kukuta labda mimi sina hela yote, labda milioni 4, au sio? Sina uwezo wa kununua kiwanja kwa milioni 4 kwa pamoja. Mshahara wangu wenyewe labda navuta labda milioni au 500,000. Nafanyaje ili niweze kupata hicho kiwanja? Dalali mwanamke, ndio maana nasema lengo lake kubwa Ni kuhakikisha tunawasaidia vijana wa Kitanzania waweze kujenga. Ndio maana tukisema dalali mwanamke, unasikia unasemaje?
Ushindwe wewe tu kujenga.
Unajua maana yake ni kwamba unashindwa tu wewe mwenyewe, kwa sababu tumetengeneza fursa nyingine kwa watu ambao hawana hela. Tumesogeza benki ambayo inaitwa Equity Bank ambayo yenyewe imekubali kuwakopesha wateja wetu wote wa viwanja ambao hawana hela. Kama una hela ya kununua kiwanja, sisi tunakuunganisha wewe na Equity, unaenda pale unakopa and then baada ya hapo unalipa Equity kidogo kidogo, lakini sisi huku tunakupa full document zako, hati yako na kila kitu, wewe unaendelea kujenga. Kwa huku unalipa mkopo kidogo kidogo, huku unaendelea kujenga. Ndio maana tunasema kwamba dalali mwanamke,
Ushindwe wewe tu kujenga.
kama wewe mwandishi wa habari utashindwa kujenga Dar es Salaam, basi utakuwa umeamua kushindwa wewe mwenyewe, au sio bwana? Kumbuka kiwanja kinauzwa milioni 4, ni square mita 400, na kiuhalisia hati unaipata ndani ya siku 4. Tunataka nini jamani? Na ndio maana mimi alivyoniletea hii biashara dalali mwanamke, nikasema dalali, mimi siwezi kwenda kufanya mambo ya udalali ilionekane Baba Levo yuko na madalali na nini, maki wengi ni wapigaji, au sio bwana? Lakini akaniambia Baba Levo, akaniwekea document zote mezani, akaniambia Baba Levo, mimi sifanyi mambo ya ujanja ujanja, nishavuka hiyo level. Yapo makampuni mengine unakuta kampuni iko kwenye ofisi nzuri, lakini ni wezi watupu. Siku moja unarudi pale unakuta ni ofisi wenyewe hawapo, au sio bwana? Lakini nakuhakikishia 100% kwamba kwa dalali mwanamke utakuwa umeshindwa tu mwenyewe kujenga, kwa sababu nimejiridhisha kwamba ni kampuni ambayo ina uwezo wa kuwasaidia vijana wa Kitanzania na imeleta fursa kwa vijana wa Kitanzania pamoja na watu wa kila rika. Tunasema vijana kwa sababu tunajijua vijana sisi ndo watu ambao ukipata fedha unawekeza zaidi kwenye mambo ya pisi kali na tungi, au sio bwana? Lakini sasa hivi sasa una uwezo wa kuwa na pisi kali na unaweza ukawa unakula tungi na huku unajenga mdogo mdogo, kwa sababu Equity Bank wameingia mkataba na dalali mwanamke kuhakikisha wanawakopesha wateja wote, sawa, ambao hawajapata fedha pamoja au wana hela kidogo wanataka kulipa kidogo kidogo. Equity wapo kwa ajili ya kusaidia. Kiusema ukweli, dalali mwanamke nikupongeze sana kwa hilo. Wewe ni mwekezaji mkubwa, na hii ndo serikali ya awamu ya 6 ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inatoa fursa kwa vijana kuweza kupata riziki and then kuanza kuwekeza, kwa sababu nawaambieni ukweli, moja kati ya vitu vinavyotudhalilisha vijana ni pale ambapo unafariki, watu wanakuja kuangalia mali ulizoacha. Unakuta umeacha jinzi 3, t-shirt 4 na mimba 2. Hayo ndo matatizo yanaanziaga hapo, au sio bwana? So tunataka tuwaambieni wazi, nendeni na hili kwenye akili zenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote ambao wananisikia this time, kwamba ni dalali mwanamke
Ushindwe wewe tu kujenga.
itakuwa umeshindwa wewe mwenyewe tu kujenga kama hautaamua kujenga Dar es Salaam. Watu wengi wakitoka Morogoro, Dodoma, Kigoma, wakisikia kujenga Dar es Salaam wanachanganyikiwa, wanaona utajengaje da? Utapataje kiwanja Dar es Salaam? Sasa sisi tunawaonyesha kwamba kipo kiwanja Dar es Salaam na utakipata kwa shilingi milioni 4 na ni square mita 400, na sisi wenyewe tutakupeleka site. Sisi tumetenga siku za